Anayekuona umechoka saa inakuja, saa inakuja. Ukitembea atasema huyo ni nani? Ataambiwa ni Lea, ataambiwa ni Rose. Hebu saidia kusema na mwenzako, mwambie ukiendaga huwa inakuwaje? Mwendo wako inakuwaje? Unajua, ngoja nikwambie, sasa hivi kuna watu bora tu shida ziwepo wakati mwingine. Na bora wachawi wawepo, usingekuja hapa kwa Elisha. Maana kuna wengine mlikuwa mnamtandika Elisha. Wewe na ukimtandika Elisha. Wengine mpaka nilipoanza huduma kuna wengine walienda milimani. Baba, Mama Nuru aliniambia siku moja, alipita mahali akakuta mtu anasema, Baba, katika jina la Yesu. Baba umeniita. Kuna manabii wamekuja kwenye Yanga, wamechukua watu. Wafe, waishiwe. Akaingia kwenye kunena kwa lugha, rima mashakora posa karama. Kumbe hajajua anaponiombea vibaya, Roho Mtakatifu anamwambia Elisha ni mtumishi wangu. Mbingu inatambua unajua. Mbingu inatambua unajua. Alafu unajua wanaingia kwenye maombi rika ya taramasha. Anafikiri ananena kwa lugha, kumbe Roho Mtakatifu anamkamata, anamwambia ngoja nikusaidie, maana unaomba vibaya. Wakati ananena anasema Mungu muinue Elisha, Mungu mjaze mafuta Elisha, Mungu mbariki kwa viwango vingine. Hata leo wewe unayenisikiliza, kuna wanafiki wanakuombea vibaya na wanakuombea sawa sawa. Hey, katika jina la Yesu natoa na sadaka. Hey, kabinti ikibidi maana ni kachawi, hata ya macho yake ukimwangalia niona makengeza makengeza, kwisha habari yake. Na anaingia kwenye maombi naye baba barapa barapa shaka, akisema rapa shaka, Roho Mtakatifu anakata shortcut, anakuombea wewe mwenyewe, anakubeba wewe mwenyewe. Leo anakupa nguvu ya kinabii. Watu wanaokuombea vibaya watageuza wakuombea mema. Ati ni kweli? Usitaje watu. Alikuwa anaombaje? Ukimwombea Elisha vibaya utakufa. Maombi yako ni baraka kwangu. Wanaoniombea mabaya napenda sana. Amen. Haleluya. Mwanangu yote anayekuja kwenye madhabahu aliyekuombea vibaya, nageuza maombi yake yawe baraka kwako. Nageuza maombi yake yawe baraka kwako. Nikakwambia juzi, wanaokuchimbia shimo wachimbe sawa sawa, lakini waambie angalieni mnavyochimba. Sema angalieni mnavyochimba. Fanya basi, angalieni mnavyonisema. Tingisha basi, hata kama kimekauka ni cha kwako tu. Hata kama kimechukulia kama mboboronia kwako tu. Fanya hivi. Fanya hivi, nasema hivi. Wanaochimba mashimo, angalieni mnavyochimba. Maana mashimo mnaochimba sitaingia, ni yenu. Wanaokusema waangalie wanavyokusema. Wanaomwaga barabarani maji uteleze, waambie angalieni mnavyomwaga, maana itawalamba nyie, sitaanguka mimi. Na kutabiria kinabii aliyekutamkia vibaya, yamrudie mara saba. Bwana, nimesema tu nikutolea mfano, sijui somo limekuja nikakulenga. Lakini leo mna amani, mna furaha, mna enjoy.
Amen.
Angalia, nilitamka nguvu ya kinabii kwa baba yake. Baba yako?
Ni baba yangu.
Baba yake mzazi. Alikuja yule babu, ni baba wa makamu tu, akakaa hapa. Hivi alikujaje? Alikuwa na shida gani baba?
Baba alikuwa tuki
Angalia unavyologwa. Jamani, unalogwa, lakini leo upate nguvu ya imani. Unasema nikikwambia mwanangu kuanzia leo fungus kwisha, unasema baba nashukuru imepona, nimepona. Yaani ukishasikia neno, kamata neno. Maana ninavyotamka sitamki kama tunatamka, kuna roho inaambatana na hilo neno. Roho iliyokaa ndani yako inayeyuka. Hivi kuna mtu analewa kule mahali hapa? Maana ngoja.
Baba ni mfugaji, alikuwa anafuga. Sasa
Anafuga kuku kama mia ngapi?
alikuwa anafuga kuku wengi sana, kwa sababu alikuwa anafuga majogoo, kuku wa nyama na kuku wa mayai. Sasa kila kifuga wanaisha. Sasa mara ya mwisho ikawa mimi ndio nimemnunulia kuku 300 wa mnyama, wa mayai.
Yaani umenunulia 300.
Kuku 300.
Maana amefuga vyote vimekufa.
Sasa tukabidi
Jamani, naona watu ambao wana mikono ya ufugaji hapa. Na mliwahi kujaribu mabanda ya kuku ya kafa, sasa hivi hamna kitu. Na kwenda kuondoa roho zilizokaa kwenye hizo banda. Hivi kuna mtu anaelewa kweli mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa?
alikuwa sasa nilipomnunulia kuku 300 wa mayai, nikamsaidia kulisha mpaka tukafika miezi 5. Ile tukafika mwezi wa 6 ili waanze kutaga.
Wakaanza kuumwa, wanaambiwa ni coccidiosis, yani kwamba wana kama nani kwenye choo. Kwa siku unakuta labda kuku 20, kuku 30, mpaka kuku 300
Kuku kwa siku anakufa kuku 20 30.
na huna mahali pa kuwatupa, mpaka wakaisha wote kuku 300. Kwa hiyo mimi nimeshawalisha mpaka wamefika hapo ikaisha hivyo. Sasa mwisho wa siku akaniambia niweke tena kuku wa nyama. Nikamnunulia tena kuku wa nyama, tukasaidiana na kaka kumsaidia kulisha.
Si Mungu akupe binti na wewe kijana atakaye kubeba kama mzazi. Pokea kijana akubebe kama mzazi. Haya, pokea kijana akubebe kama mzazi. Nafungua uzao wa mama yako atakiwa kumbeba babako na mama yako. Ehe.
Wakati tumeshawafuga hao kuku, wakawa wameshafika ile wiki za kuuzwa, wameshafikisha miezi miwili za kuuza.
Ya kuuza sasa.
Lakini huku Arusha watu wanafuga siku 28 mtu anauza. Sasa wameshakaa miezi miwili. Mteja akija anapambana anaona kama ni majogoo. Mbona yaani anaona kama ni majogoo, ni sio kuku wa nyama tena, sio wazito.
Anaona kama hii ni fine.
Lakini ukichinja ukipima kwenye kilo ni kilo 2. Lakini ni kama jogoo.
Kilo 2, lakini mteja akishika,
Anasema mbona kuku wenyewe wameshafuba, sio wameshafanyaje?
lakini ukipima kilo 2, hivi kuku wa kilo 2 jamani, lakini ikishika inaonekana fuvu. Kama kuku aliye tumewahi kuona kuku aliyetaga, anayefunika nini? Anayetamia nini?
Mayai.
Anasema ko ko ko. Ukishika hivi hakina nini? Angalia, angalia uchawi ulivyo. Unalogwa. Wewe unajiona uko salama. Unaona mifugo iko salama. Unaona kumbe wameshamalizwa. Ehe.
Baada ya hapo akaniambia nimtumie hela ya chakula. Nikamwambia mimi sikutumii tena ile nyingine. Njoo kwa mtumishi mmoja.
Nimechoka.
Sababu sasa inakuwa labda unafanyia kazi kuku, kwa sababu mshahara ukitoka unatuma labda 200,000 kaongeze mifuko mingapi?
Natuma hamna faida.
Na wale kuku mfuko mmoja wanamaliza kwa siku moja. Kwa hiyo mfuko mmoja shilingi 50,000, 58,000 hivi. Kwa hiyo ukimtumia ni 300,000. Ukitoa 300,000 kwenye mshahara wako utahudumia familia. Nikamwambia nikwambie kitu, mimi sikutumii tena hela. Ukitaka chinja kula na mke wako utajua mwenyewe. Ukitaka chinja kula na mke wako.
Chinja kula na mke wako. Sawa kabisa, ni mke wake. Wewe ni bwana.
Basi mwisho wa siku nikamwambia njoo kwa mtumishi mmoja anaitwa Elisha. Babangu anaitwa Elisha.
Njoo kwa mtumishi mmoja anaitwa Elisha, kama ambavyo umeelekezwa na wewe, hautaondoka kama ulivyokuja. Kama ambavyo umekuja hapa, hautaondoka kama ulivyokuja. Angalia mtu amekaa pee, na achilia roho ndani yako, utaondoka na anointing nyumbani kwako.
Baada ya siku alipokuja nikawa tumeelekezana, tukaja nikampokea, akakaa pale nyuma. Mwisho wa siku akasema mbona kuna mgeni, we baba simama. Babangu akasimama.
Mimi nasema kuna mgeni.
Aye, ukamwambia nyosha mikono. Mbona mikono yako imekatwa? Akamwambia mikono yako ndani imeshakatwa.
Mimi nimemwambia mikono imekatwa, lakini ana mikono yake yote.
Mikono ana, lakini
Umeona ulimwengu wa roho ulivyo? Unashangaa una mikono, una miguu, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho una mikono ya kupokea fedha. Unashangaa mtu mwingine uko hapo na miguu yako yote, lakini katika ulimwengu wa roho miguu yako ya kumiliki huna. Kwa unashangaa unapita kwenye kipindi cha matatizo, kwa nini miguu ulionayo ni miguu ya matatizo? Kila ukikanyaga ni tatizo, kikanyaga ni madeni, kikanyaga ni kuachwa, kikanyaga ni kutukanwa. Leo natamka miguu ya heshima ije. Ukikanyaga nyumbani kwa mtu aseme fulani amekuja. Hujawahi kuona mtu anaenda fulani, yaani mtu anakuja nyumbani kwako hata mwenyewe. Akija anamwambia odi. Ah, karibu. Karibu. Yaani kama ulikuwa unafua unashangaa unaendelea kufua. Karibu jamani. Chukua nani, wewe ondoka hapo. Hujawahi kuona kitu kama hicho? Hujawahi kuona? Na unakuta ni mtu kabisa ambaye labda ikoje, lakini kuna mwingine akija au kuna kamsichana hata akija, ni binti tu mdogo wa umri au kijana mdogo akija, karibu, karibu jamani, karibu, unaacha mpaka na vitu, unaacha mpaka jamani, karibu, karibu jamani, tunaona karibu sebuleni, unamkaribisha. Lakini kuna mwingine akija, hebu njoo. Habari ya uzima. Nini? Miguu ya huyo mtu ya heshima hana. Ndio maana watu wengi mnaenda kutafuta kazi, unaingia ofisini, bosi anakuangalia, yani una sifa zote, lakini anakuambia kazi hatuna, au nenda urudi siku nyingine, au hamna shida, au utukanwa hata. Lakini kuna mwingine akiingia anaambiwa kesho, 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 kesho. Leo nataka wanangu mnaonisikiliza, pokeeni vibali mtakapokanyaga. Angalia mtu amekaa pee, natamka pokea kibali chako. Ukikanyaga kwenye hiyo boma leo waitika pee. Baada ya kuja nikamwambiaje?
ulipomtamkia akamwambia mikono yako ya ndani
Nimemtamkia tu, sijamsukuma. Na hapa hatuna maombi ya kusukuma mtu.
hapana.
Nguvu ya Mungu kama ipo ipo. Kama una roho italipuka, itaondoka tu.
Ikishuka itajulikana imeshuka tu.
Amina.
Ehe.
Yaani ulimtamkia wewe uko umekaa kule, amekaa kule nyuma.
Nilitamka pale, nimesimama pale.
Yeye amekaa kule nyuma.
Ehe.
Alipoenda nyumbani akaanza kuuza kuku 20.
Siku hiyo ametoka.
Huko alitoka usiku sababu anaenda Boma Ng'ombe.
Ehe.
Akaenda akauza 20 kesho yake.
Yaani alipotoka hapa nikamtamkia.
Kesho.
Kuku alikuwa hauzi.
Lakini akauza 20.
Kesho yake na alikuwa hauzi. Hayo makofi sio ya kwako, mpe jemedari wa vita makofi. Mpe Yesu makofi basi, changamka. Una imani? Una imani? Nani ana imani kibali chake kitaonekana mwezi huu? Nani ana imani kibali chake kitaonekana mwezi huu? Uko tayari nikupe kibali?
Amen.
Use mwenzako mwambie uko tayari nikupe kibali? Wewe jenga jenga tu mazoea. Unajengaje mazoea na mchungaji ambaye hajawahi kujenga mazoea na wewe? Yaani mchungaji ukiamka kesho ukija kwako nakuombea. Ukiamka kesho kutwa nakuombea. Hakuna siku nimekuchoka. Unajengaje mazoea na yeye? Wakati yeye mwenyewe ana mazoea na yeye na wewe. Eti nimemzoea. Utajua na roho yako. Utajua na nini? Na roho yako. Unajua kuna laana ngapi zinaweza zikakufuata mtu? Kuna laana kutoka kwa Mungu. Sema kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Usipotoa fungu la kumi, automatically hata usipolaaniwa, tayari Mungu ameshasema umelaanika. Kwa kuna hiyo laana mchungaji hawezi kuitoa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Laana ya pili ni laana ya kumkataa Mungu. Kwa hiyo usipotoa fungu la kumi ukasema si mchungaji, si hata mchungaji asipokuambia Mungu akubariki. Na kuna mtu anasema fungu lako la kumi nimepeleka kwa mjane, kwa yatima. Hiyo sio kweli. Fungu la kumi huwa inapelekwa madhabahuni, maana ni ya Mungu.
Amen.
Kwa mfano, ulikuwa unapeleka sadaka kwa umama au zawadi, alafu ukakutana na huyu baba barabarani ukasema, nilikuwa nampelekea Majaida lakini hata huyu nampa na yeye. Hujafanya, lengo ni nani? Ni kwa huyo. Hiyo ni sehemu ya Mungu. Ya wajane ibaki ya wajane, ya Mungu ni ya Mungu. Hivi kuna mtu anaelewa kweli mahali hapa?
Amen. Amen.
Anasema kwenye Malaki nafikiri 3:9 anasema mmelaaniwa. Kwa nini mmeniibia mimi zaka na dhabihu? Mungu anadai. Alafu anasema mmelaaniwa ili taifa lote. Alafu anasema mmelaaniwa na roho ya chuma ulete, ukitaka kuidhibiti toa fungu la kumi. Nalia magonjwa, pesa hazikai, unatoa fungu la kumi. Hiyo ni laana ambayo haipingiki. Na hata wapagani wanajua. Unakuta mpagani anaelewa kabisa kuliko hata Mkristo. Laana ya pili inatoka kwa Mungu, kumkataa Mungu. Laana ya tatu inatoka kwa mzazi wako. Hebu sema mzazi.
Mzazi.
Wazazi, naomba waheshimu walivyo na watendee mema wazazi wako.
Amen. Amina.
Naomba mtoto unayenisikiliza usimtukane baba yako wala mama yako.
Amen.
Hata kama umesoma, yule mama hata kama ana masikio akitembea amekauka, naomba ukampendezesha apendeze, maana ni mama yako tu.
Amen.
Naomba mwanamke ulioka usimtukane mama mkwe wako, ni mama yako huyo.
Amen.
Unanielewa vizuri jamani?
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa. Waheshimu wazazi wako. Unapoheshimu, imeshaandikwa, utapata siku nyingi za uheri hapa chini ya jua. Mzazi wako ana baraka. Hata kama umeokoka unanena kwa lugha, babaka hajaokoka, mamaka hajaokoka. Hata kama akiongea anatema mate, akikutamkia hayo mate ni baraka.
Amen.
Unachipuka na hizo baraka.
Amina.
Wangapi leo watakwenda kuchukua baraka kwa wazazi wao? Nenda kachukue baraka kwa mama yako na kwa baba yako.
Amen.
Isaka alibarikiwa na baba yake na mamaka akamtengenezea njia ya Yakobo. Akamwambia, kijana wangu, namfahamu baba yako, hizi baraka zinakwenda na umeshakuwa ndani, kimbia. Kaa karibu na mama, ana njia wewe kuteka baraka kwa baba yako pia.
Amen.
Sema basi amina kama unanielewa.
Amina.
Laana ya nne inatoka kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi yote wa Mungu anayetembea katika nguvu ya Mungu, wewe mheshimu alivyo.
Amen.
Usipambane naye. Maana akitamka jambo, akikasirika, akaachilia kitu, utapona, utaishi. Naomba mheshimu watumishi wa Mungu.
Amina.
Hata kama mnaelewa una madhaifu kiasi gani, aliyemuita alijua na udhaifu.
Amen.
Aliyemuita ndiye atakayepambana naye, sio wewe.
Amina.
Naomba uhepe laana za watumishi. Kuna watu walilaaniwa na watumishi mpaka leo hawako duniani, mpaka leo wamepukutika, mpaka leo uzao wao, kizazi cha kwao kimeisha. Biblia inasema usimseme kuhani wako hata kwa chumba cha siri, maana ndege watachukua watamfikishia. Na kuhani akikasirika juu yako, Usiogopa mchungaji wako asikasirike. Sio kama nakutishia uniogope mimi, no, lakini chunga sana. Sema amina. Laana ya tano, unalaaniwa na kuzimu. Wachawi watu wanaamua na kulaani, uonevu. Jirani tu anasema, ah, huyu anavyopendeza, anafaa, piga. Magonjwa yanaanza, madeni yanaanza. Kwa kuna laana nitahusika nazo kama mchungaji, ya kipepo, ya kichawi nitashughulika, lakini kuna mengine kama ya kutotoa fungu la 10 sio ya kwangu, itabaki hivyo hivyo. Laana ya wazazi wako katengeneze na wazazi wako. Kwanza shukuru Mungu na wazazi. Kuna wanaolia Mungu nipe wazazi.
Amen.
Amen. Kuna anayesema Mungu ningekuwa na mama mkwe leo nisingekuwa nateseka. Japo angekuwa nao si ajabu angekuwa anampiga kisu, lakini bado anamlilia. Shukuru uliye na mama mkwe.
Baada ya hapo akaanza kuuza mpaka anakuja 20, 40, mpaka anakuja Jumatano inayofuata akawa ameshamaliza banda zima.
Akaanza kuuza 20. Anauza tu mauzo.
Ndio.
Nani anataka nimpe upako huo?
Amen.
Baba yake mlikuwepo siku ibadani, alikuja kushuhudia yule baba. Alikuja kushuhudia mwenyewe mpaka anashangaa. Nilitamka hapa madhabahuni, anatokea wapi? Boma ya ng'ombe Moshi. Ni Moshi?
Ndio.
Huko shia wapi?
Moshi baada ya
Baada ya kia huko Moshi, anakula gharama kufika hapa.
ndio.
Angalia, mtu anatoka mbali, anachukua upako. Wewe hapa umeshazoea madhabahu. Na ndivyo inavyokuwa. Naye anataka leo nimpe upako.
Amen.
Naye anataka nitamke neno kuhusu vitu vyake vinyooke.
Amen.
Una imani au unasema tu natamka pokea nguvu ambayo hujawahi kuona katika maisha yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea. Amen.
Akauza kuku na mpaka leo ana furaha.
Yaani mpaka leo anauzaga.
Na furaha mpaka leo milango imefunguka.
Ndio.
Kale karoho kameharibiwa.
Ndio.
Nimetamka neno tu mwanangu. Sijafika kwenu wala sijui kwenu.
Ndio.
Nimetamka neno hapa.
Ndio.
Sasa unataka nikutamkie nini leo? Unataka nini kwenu? Akida akamwambia Yesu, asante mwanangu, kaa tumpe Yesu makofi kwa ajili ya fuata yetu. Sijafika nyumbani kwao. Nimetamka neno wapi? Sema hapa. Sema hapa. Wewe unataka nije nyumbani kwako kuchukua nini? Unataka nije nyumbani kwako kuchukua nini? Sawa, sikatai, ikitokea neema nikaja sawa. Lakini unataka nije kuchukua nyumbani kwako nini? Amini nguvu ya Mungu nitamke jambo hapo, pokea unachotaka.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Nataka leo nitamke mashetani ya roboto ulikotoka.
Amen.
Yesu anamwambia, huyo akida anamwambia Yesu. Anamwambia sema neno tu. Angalia Yesu anasema, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Huyo alitambua nguvu ya mamlaka iliyoko ndani ya neno la Mungu, pia ilitoka kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Yesu kwenda kwa mgonjwa. Soma kitabu mstari wa 10. Yesu aliposikia alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amin nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Imani inaonekana, imani inaongea, imani inawaka moto na kushinda vita. Mstari wa 11 na 12, naomba tusome hizi mistari miwili, niachilie alafu niingie kwenye maombi. Kuna kitu Yesu alisema pale. Hebu somee kama umepata. Kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 8 mstari ule wa 11 na 12. Mistari miwili, kuna kitu nataka hapo. Alafu watu waondoke nyumbani.
Tasoma. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi.
Nami nawaambieni, angalia sana, nawaambia hivi, sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Alafu anasema hivi, nami nawaambieni, anawaambia wakina nani? Wakina wale waliomzunguka wakina Petro, wamemzoea. Anawaambia nami nawaambieni.
Nami nawaambieni wengi watakuja kutoka katika mashariki na magharibi, wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Katika ufalme wa nani?
Wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa.
Bali wale, yani waliookoka. Yaani unaweza ukabweteka wakaachwa. Yaani leo mtu anaweza kaja pagani hapa akakaa kwenye kiti akachukua baraka zake akaondoka. Sasa hiyo uko pale unaangalia tu. Naomba leo waka moto wa imani. Daka kitu, imani ni kama sumaku, inamvuta Mungu na uungu wake. Ukisikia nakwambia tembea, sema nimepona, ndio natembea. Nikisema pokea bali la kuku, sema leo nakwenda kuanza na kuku moja. Nakumbuka yule siku hizi simuoni, lakini alikuja kukosea yule bwana. Ukibarikiwa usiache ibada. Ukibarikiwa usiende mbali na madhabahu. Kinachopatikana kwa maombi kitunze kwa maombi.
Kinachopatikana kwa waganga, tunza na waganga, lakini waganga hakunaga mganga ambao atakubali kukutunza au kukuratibu au kukuhudumia au kukutibu bure. Lazima uwe mshirika wake, maanake baraka zako na uzao wako anaingiza kule, maana ni chama cha shetani. Na baraka za waganga hazidumu jamani. Naomba kama unaendaga acha, na walaaniwe wote wanaoenda kwa waganga kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Walaaniwe wote, na walaaniwe waganga wa kienyeji wote.
Amina.
Wabarikiwe wanaotafuta baraka kwenye madhabahu ya Jehova Yawe.
Amina.
Sema fire!
Fire.
Kila anaenda kwa waganga kwenye boma ulioko alaaniwe mwaka huu apukutike kama jogoo.
Amen.
Narudia tena hii nahitaji, na mtashuhudia kwa macho. Ninapata shuhuda nyingi, natamka kinabii, walaaniwa wanaoenda kwa waganga kwenye boma ulioko, wanaotumia ilizi kwenye boma ulioko, wanaotumia nyota za watu kwenye boma ulioko, walaaniwe mwaka huu, wapukutike kama majogoo yaliyoshindwa kutembea. Nyanyuka, sema ndivyo itakavyokuwa.
Itakavyokuwa.
Wabarikiwa wanaomtafuta Mungu, wabarikiwa wanaomtafuta Mungu kama wewe, wainuliwe kiuchumi, wainuliwe kiafya, wainuliwe kwenye ndoa, wainuliwe kwenye miradi.
Amen. Amina.
Nyanyuka, sema napokea.
Amen.
Maliza.
Mstari wa 12, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Mwisho.
Mstari wa 13, na Yesu akamwambia yule akida,
Sasa ndio hapo tunakuja. Yesu akamwambia yule akida,
nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini, kama ulivyoamini.
iwe kwako. Hajaomba, kama ulivyoamini. Ninaachilia nguvu ya kinabii ikatokee hivyo hivyo. Sikiliza, mtumishi wa Mungu anaweza katamka kitu, usipuuze. Unapopuuza itatokea. Angalia watu wanaokuja hapo wanataka mimba, namwambia kuanzia leo pokea. Baada ya miezi kadhaa, na kuna mwingine sijui wanakuwa mafataki, wanakuwa na haraka haraka. Eti mtu ametembea karibu miaka 10 ana mimba. Nimemtamkia leo, mwezi baba bado. Wewe mpuuzini. Neno limeshaingia tumboni.
Amen.
Mbegu imeshaingia. Hata ukipeleka jamani mahindi shambani unaota siku hiyo hiyo. Hata ikiota utavuna siku hiyo hiyo. Sasa mwingine anakuwa na haraka. Bado mwezi wa pili bado. Imeshatamkwa majira kama hayo. Maana yake subiri huo mwaka, majira kama hayo kuna kitu kinaingia. Leo natamka unachotaka kiingia ndani yako.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa. Nikikutamkia pokea kazi, amini kazi unayo tayari. Nikikutamkia mwaka huu lazima umalize nyumba, sema asante Bwana, nimeshamaliza nyumba. Yaani usiangalie fedha nitapata wapi, neno liko njiani kufanya kazi.
Amina.
Shida ya watu wengi hawana imani. Unamwambia kuanzia leo unakwenda kulipa hela zako. Anatoka ndio vitu na waka anasema, sasa mbona ametamka? Mbona sioni? Acha ushamba. Neno liko njiani. Wakati Mungu alimwambia Ibrahim majira kama haya utapakata, hakuna